Karibu mtazamaji wa Tabibu TV popote pale ulipo, nikukaribishe katika taarifa habari. Mimi ni Halima Kiure, ungana nami katika kuletea habari za afya nyinginezo kitaifa na kimataifa, vile vile habari za michezo na burudani. Lakini kwa kwanza, hebu tukatazame muhtasari wake. Katika habari za afya, wito umetolewa kwa wananchi kujitokeza kwa wingi katika vituo vya afya vilivyopo karibu nao ili kudhibiti ugonjwa wa shinikizo la macho. Habari nyinginezo, madereva wa daladala wa magari yanayotoka Ubungo Kibango kuelekea Makoka wameiomba serikali kuboresha miundombinu ya barabara hiyo. Habari za kimataifa, chama tawala nchini Burundi CNDD-FDD kimemtangaza Rais Pierre Nkurunziza kama kiongozi mkuu wa kudumu. Na katika habari za michezo na burudani, Mbao FC yatabiriwa kushuka daraja msimu huu. Na mtazamaji, kwa sasa karibu katika taarifa habari na tunaanza na habari za afya. Katika kuadhimisha wiki ya kuongeza uelewa dhidi ya ugonjwa shinikizo la macho yaani glaucoma, wito umetolewa kwa wananchi kujitokeza kwa wingi katika vituo vya afya vilivyopo karibu nao ili kuweza kudhibiti ugonjwa huo. Kwa taarifa zaidi tuungane naye Zakia Nanga anaandaa na taarifa hiyo.
Wito huo umetolewa na Naibu Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Dr. Faustin Ndugulile kuwa wananchi wajitokeze katika zahanati na vituo vya afya vilivyopo karibu nao ili kuweza kujua afya ya macho, kwani ugonjwa huo unashambulia mfumo wa fahamu.
Napenda kutumia fursa hii kutoa wito wa kila mmoja wetu kutumia maadhimisho haya kwa kupima macho. Ikumbukwe kuwa uwezo wa kuona uliopotea kutokana na shinikizo la macho hauwezi kurejeshwa tena baada ya tiba. Lengo kuu la matibabu ni kuzuia uharibifu usiendelee kutokea kwa kupunguza presha ya macho. Hivyo kupima mapema ni bora zaidi kuliko kusubiri ugundulike na madhara ya ugonjwa yakiwa yameshajitokeza. Endapo utashindwa kupima katika kipindi cha juma hili la maadhimisho, unaaswa kufika katika kwa ajili ya huduma ya upimaji katika hospitali zetu zote hapa nchini mara utakapopata fursa. Tushirikiane kutokomeza ulemavu wa kutoona.
Naibu Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Dr. Faustin Ndugulile ametaja takwimu kuwa watu 1,740,000 kwa Afrika kwa mwaka huu wanaugua ugonjwa huu wa glaukoma ama shinikizo la macho, huku duniani zaidi ya watu 235 wanaugua ugonjwa huu na kutajwa watu wenye umri wa miaka 40 na kuendelea wapo hatarini zaidi.
Tatizo la shinikizo la macho ni kubwa sana duniani, na hapa kwetu Tanzania inakadiriwa kuwa watu takriban 1,740,000 wana matatizo ya kutoona vizuri kunakosababishwa na tatizo hili. Lakini rika ambalo linaathirika zaidi vile vile ni watu ambao wanaanzia miaka 40 na kuendelea, na mara nyingi huambatana na tatizo la kutoona mbali, na vile vile ugonjwa huu unaenda katika familia. Kama kuna mgonjwa ambaye katika familia yenu alishawahi kuwa nao, uwezekano ndugu nyingine ndani ya familia kupata ugonjwa nao ni mkubwa sana.
Maadhimisho ya wiki ya kuongeza uelewa kuhusu ugonjwa wa shinikizo la macho ama glaucoma huadhimishwa kuanzia tarehe 11 mpaka tarehe 17 Machi kila mwaka, huku kauli mbiu ikiwa okoa uoni wa macho yako, nenda kapime iwapo una shinikizo la macho. Kutoka Dar es Salaam, Zakia Nanga, Tabibu Habari.